Na ndugu yangu, ukiwaambiwa kongamano sio kwamba ni kwa ajili ya kwenda kufika sehemu na kurudi tu. Kongamano ina faida kubwa, kongamano ina mambo mengi. Kongamano la leo la jimbo la Musoma kwa kweli tumepata faida kubwa. Tumetalii kwenye kaburi la baba wa taifa, nyumbani kwa baba wa taifa, tumeona mambo mengi. Hapo tuliposimama ndipo baba wa taifa alikuwa anasali. Baba wa taifa katika historia yake ndani ya hili kanisa ni kwamba kuna kaburi ambalo alipenda azikwe mle ndani. Tumeingia tumetazama alama ambapo alikuwa amepanga azikwe, lakini kutokana na kwamba yeye ni mtu wa serikali, mtu wa kimataifa, watu waumini wa Kristo wakajiuliza, je, anaweza akaingiaje huyu mtu mwenye nani dini tofauti, Muislamu, Mlutherani? Ikaonekana kwamba haiwezekani, basi kumbe azikwe kule kwenye mazingira ya kwake. Lakini pia tulivyoingia mle pembeni yake pale alipotaka awekewe kaburi lake, tumekuta kuna kiti ambacho alikuwa anakalia wakati wa misa ya asubuhi, misa ya kawaida. Lakini pia kule kwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere kule hivi tumekuta vitu vingi ndugu zangu. Tumeangalia kaburi lake, tumeangalia pale ambapo alizaliwa. Yaani kipindi cha zamani hayakuwepo hospitali, hazikuwepo, alizaliwa nyumbani pale. Tumefika tumeangalia kule ambapo alikuwa magara yake alipokuwa akifanyaje, akiweka mazao. Tumeangalia sehemu nyingi sana ambapo kuna mafuvu kule. Wakati wa vita ya Kagera kuna mafuvu yalikuwa yanakusanywa na wanajeshi, yeye hakutaka yatupwe, aliyakusanya. Kuna kaburi pia lipo, aliweka mafuvu zaidi ya 20 unaambiwa. Kwa kweli mambo mengi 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 sana tumeweza kuenjoy kuona mambo mengi. Kuna sehemu kule ukiingia kuna tausi unaweza ukamuona, kuna wanyama unaweza ukatazama. Kwa kweli vitu ni vingi ndugu yangu, wale ambao wamebaki nyumbani tumepata hasara kubwa, lakini pia sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea wewe ambaye hukuweza kufika, kukusogezea kile ambacho tumeweza kukiona hapa. Tumeona mambo mengi, fimbo ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Tumetazama pale ambapo mwenge unazimwa Butiama, unapokuwa unazimwa, unapokuwa unawashwa, pale ambapo unakuwa tumetazama. Tumetazama nyumba ya baba yake, tumetazama. Inasemekana kwamba mfalme baba yake alikuwa wanawake wote aliokuwa nao, alikuwa na wanawake 20.